Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
Mungu ni mwema. God is good. All the time. Mapendo. Daima. Daima. Mapendo. Tuna furaha tele kuwakaribisha wote mapadri wetu, ndugu zetu wa seminari na ninyi wote vijana. Ni kongamano la kipekee kwamba imetuleta sisi zote kutoka Afrika Mashariki, nchi zote tatu, na tunawakaribisha wale wawakilishi kutoka mbali zaidi kwamba jitihada yenu haitasahaulika. We shall be always grateful for your energies, endeavors and strength. So we welcome all of you who have come to represent your brothers from far and near. We pray that in this Mass, as we open officially our event, Mungu aanze nasi, endelee na sisi, tumalize naye. We begin with God, continue with God, and that we finish with God. This is our intention in this Mass. May God bless our efforts. Father, nakukaribisha tuongoze katika ibada hii takatifu.
Lakini mmekuja kwenye parokia yetu ambaye mimi ndio msimamizi wa parokia. So kwa niaba ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Nyamiongo, parokia ya kiaskofu, kwa sababu katika kukaa kwenu tutawapeleka ili mjue kwamba sisi na maaskofu tunakaa maeneo haya haya, maeneo hapo hapa. So tunawakaribisha kwetu, na tangu jana nimeweza kuwaombea. Hata misa ya kwanza nimemaliza asubuhi hii nimewaombea, na baada ya kuwaombea tunawakaribisha sana ili mpate kujisikia nyumbani. Tutakuwa nachanganya lugha kwa sababu kuna ndugu wenzetu kwa bahati mbaya Kiswahili hakijakaa sawa sana kwao, those from Uganda. So we try as much as we can to incorporate you so that you can also get what we are saying, because if we speak Swahili all through, it's going to be difficult for you to cope, to know what we are saying. So ninamaanisha kwamba tutajitahidi sana ili tuwe nachanganya lugha ili wajue tunapoendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo, mapendo, mapendo. Wetu tunawaombea ili Mwenyezi Mungu awaongoze kupitia Roho wake Mtakatifu ili mpate kutekeleza wajibu wenu kwa uaminifu, Kaishi maadili ya kiimani, maadili ya Kikatoliki, na mwisho mpate kutawala familia zenu, mpate kushiriki uimbaji, uumbaji Mwenyezi Mungu ameanzisha yeye mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na Mungu amia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu, umependa kutufanya sisi tuwe wana wa nuru kwa neema uliyotufadhilia. Tunakuomba utujalie ili tusifunikwe na giza la udanganyifu, bali tukawa daima peupe katika mwanga wa ukweli. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo.
Sikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na Sabato nayo tupate kuanika ngano? Mkilipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua masikini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru wa mchana. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu kuwa vilio. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Heri waziitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Kwa moyo wangu wote nitakutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kiitikio: Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Kiitikio:
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Tazama shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. And as Jesus passed by, he saw a man named Matthew sitting at the customs post. He said to him, "Follow me." And he got up and followed him. While he was at the table in his house, many tax collectors and sinners came and sat with Jesus and his disciples. The Pharisees saw this and said to his disciples, "Why does your teacher eat with tax collectors and sinners?" He heard this and said, Those who are well do not need a physician, but the sick do. Go and learn the meaning of these words. I desire mercy, not sacrifice. I do not come to call the righteous, but sinners. Yesu alipokuwa katika kupita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana.
Naomba tusimame. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru. Haleluya, amen. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru. Haleluya, amen. Baba, ninakuabudu. Bwana Yesu, ninakuabudu. Haleluya, amen. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Unaweza, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Baba, hakuna kama wewe. Baba, hakuna kama wewe. Baba, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Kia leo as we heard in the gospel, kama tulivyosikia kwenye Injili, tunaona kumwita kwake Mathayo, the calling of Matthew. Kwanza nataka upate kujua na kuelewa kwamba Mungu ana haja na wewe. Geukia mwenzako mwambie Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. So maneno yangu mafupi inaeleza kwamba wewe kijana, Mungu ana haja na wewe. Usijiona kwamba wewe haufai. Usijiona kwamba wewe sio kitu. Do not see yourself that you are nothing. The Lord thinks of you.
The Lord cares for you. Today we see the calling of Matthew. Tunaona kumwita kwake, Mungu anamuita Mathayo. Who is Matthew? Mathayo ni nani? Mathayo alikuwa mtoza ushuru, mtu ambaye katika nafasi yake, kazi yake ni kama wale ambao wanadharauliwa kwa sababu ya kutoza pesa kwa watu, kwa sababu ya kujipatia utajiri kwa njia isiyo halali. They make themselves rich, through corruption, through other means that are not right. So when you talk of tax collectors, there are people that have been looked down upon by the society, especially in the society of Israel. So kwa sababu ya nafasi yake inajulikana, inaonekana kwamba yeye sio kitu, but the Lord thinks of him. Mungu alikuwa na haja naye. So wakati Mungu alimwona ameketi forodhani, akamwita, njoo nifuate. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
When the Lord called him, come follow me, immediately, mara moja akamfuata Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu amekuita. Kuita kwake Mungu kwako sio lazima uwe padre, sio lazima uwe sister. Inawezekana amekuita kuwa fundi cherehani, amekuita kuwa mke wa tajiri, amekuita kuwa mke wa maskini, amekuita kuwa kaka moja, fundi fulani, fundi wa umeme, mkandarasi. Mahali popote Mungu amekuita, kwanza jikaze, uwe tayari kuitikia mwito wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
So when the Lord calls you, he equips you. Mungu anapokuita anakutengeneza. Mungu anapokuita anajua kile ambacho ni kasoro ndani yako, anajaza, anakupa neema na baraka. So mara nyingi mnashindwa kuelewa Mungu anataka nini kwangu. Unashindwa, unamezwa na malimwengu, unamezwa na vitu vya kisasa. Wengine tu wanamezwa na fadhali wa mambo ya kisasa. Unasahau kwamba Mungu ana haja na wewe. He loves you the way you are. So usifikiri kwamba mimi nimetenda dhambi, mimi sifai. Hapana, kila mtu ni wa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wewe kama kijana usione kwamba umechelewa sana katika maisha. Hapana, uinuka, anza upya, muulize Mungu anataka nini kwangu, na ukashiriki mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako kwa kuchangamka, kufanya kila ambacho unajua Mungu amekujalia, ukaifanyia kazi ili upate kufanikiwa. Na Mungu pia njia yake ni tofauti na njia yetu. God's ways are different from our own ways. If you read Isaiah 55, 8 to 9, Isaiah sura ya 55 aya 9 mpaka 10, inasema Mungu njia yake ni tofauti na njia yetu. Mungu ananifikiria,
Bado Mungu ananifikiria, hajamaliza na mimi.
hajamaliza na mimi. Sasa so jipe moyo. Yesu akasema kwamba sijaja kuwaita wenye haki ni wa dhambi kama mimi na wewe, kwa sababu sisi tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wa Mungu. So katika safari ya maisha, katika ujana wenu mtangulize Mungu mbele. Katika ujana wenu Mungu awe namba kwanza katika maisha yako. Mwambie mwenzako Mungu awe wa kwanza katika maisha yako.
Mungu awe wa kwanza katika maisha yako.
So Mungu akiwa wa kwanza, if the Lord becomes number one in your life, you will succeed. You will lack nothing. Everything will go according to plan. So make the Lord a priority. Just hakikisha kwamba Mungu awe kipaumbele katika maisha yako, katika maisha ya ujana wako. Kuna wale ambao wengi ambao ni watakatifu vijana. Hawa kutoka Dar es Salaam niliona jana walikuwa wamevaa ile nguo ya kijana huyu aliyefanya Mtakatifu Acutis. Yule kijana hata hajafika miaka 20 lakini amekuwa mtakatifu. Maana yake ameona kwamba mambo yote ni Mungu wa kwanza. Kama Mtakatifu Paulo alipomgeukia Mwenyezi Mungu akasema, nimeona mambo yote kuwa hasara ili nimpate Yesu. Nachotaka nigundua nguvu ya ufufuko wake. So ukiweka Mungu awe kipaumbele wa kwanza katika maisha yako, hautapungukiwa na chochote. So I urge you, nataka niwaambie, niwasihi kwamba ishini maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Jitahidini sana kutekeleza wajibu wenu kwa uaminifu, ukakaa chini ya maadili na mtanguliza Mungu mbele na mtafanikiwa. So I urge you to live worthy and saintly lives worthy of emulation. Make the Lord your priority. Allow God to have his ways in your life. Ukifanya hivyo, when you do all this, you see that everything shall work according to God's design. Mambo yote yatakuwa mazuri katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu, wewe unapenda kutuletea mapato mazuri ya mafumbo yako. Tunakuomba utujalie ibada za utumishi wetu ziandane na dhabihu hii takatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kumngojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho: Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Michael na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, Tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazameni mwana kondoo wa Mungu. Tazameni ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Dar es Salaam walikuwa wanafahamu.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni.